Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, go and subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Aprili 8 mwaka 2020 ilikuwa ni siku kubwa sana kwenye maisha ya Zuchu, familia yake na wote waliotamani kuona kipaji chake kikimfikisha sehemu fulani na kutimiza ndoto za maisha yake. Na ikumbukwe kwamba alipotambulishwa kama msanii wa WCB Wasafi, aliachia EP yake ya kwanza ikiwa na nyimbo 5. Umeona wanaitaga top 5 ushansoma, ambazo ni kali sana. Kuna Hakuna Kulala, Nisamehe, Kwaru, Wana na Raha. Lakini ikumbukwe kwamba katika hiyo EP ya Zuchu nyimbo mbili zilikuwa addition, kwa maana zikawa 7. Umeona, na ngoma hizo ambazo zilikuwa addition ni Ashua ambayo alishirikiana na Mbosso, lakini pia Mauzauza ambayo alishirikiana na mama yake. Ni bonge moja la track na linafanya vizuri sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii mtaani huko and stuff. Na mpaka sasa hivi kwenye EP ya Zuchu ina mafanikio makubwa sana na imerudisha pesa nyingi sana. Hakika record label ambayo imemsaini Zuchu haijutii kabisa kwa kumsaini msanii huyo kwenye record label yao. Toka hapo moto wake ulianza kuwa wa kuotea mbali kwa mapokeo yake na namna alivyozidi kupenya kwenye pina na ngoma za masikio ya watu mbalimbali. Baadaye alikuja kuachia video ya Wana, umeona, na ikafanya vizuri sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, YouTube huko na matrending ya kutosha. Baadaye Kwaru na nyingine ambazo pia zilileta matokeo mazuri kabisa kwake, mashabiki na record label iliyomwamini na kumpa dhamana ya kuiwakilisha na kuonyesha kipawa alichojaliwa na Muumba. Ushansoma. Sasa baada ya kutambulishwa kama msanii wa WCB Wasafi, Zuchu alifanyiwa party rasmi ya kumkaribisha WCB Wasafi na kuonyesha mashabiki uwezo wake kwa mara ya kwanza. Alishambulia jukwaa pale Mlimani City kwenye pati yake ya I Am Zuchu, ambapo ni kama miezi 8 hivi iliyopita, was a history. Ilikuwa liti sana, ushansoma. Zuchu alishambulia jukwaa pale Mlimani City. By the way, kulikuwa kuna wageni wakubwa sana, viongozi tofauti tofauti kutoka serikalini, umeona wadau mbalimbali wa muziki. Aliweza kuziperform ngoma zote ambazo zinapatikana kwenye EP yake pale, na performance ilikuwa ya kutisha sana, yani ilikuwa kali sana. So far watu waliweza kufurahishwa sana na jinsi ambavyo Zuchu alikuwa na confidence, jinsi ambavyo alishambulia jukwaa, tungo na jinsi ambavyo production zote kwa maana ya muziki pamoja na video zilivyosimama vizuri kabisa, kuhakikisha kwamba msanii huyo anakwenda zaidi na baadaye hata tuweze kumuona kimataifa. So far Zuchu aliweza kufanya vizuri sana na mapokeo yalizidi kuongezeka kwa uzuri zaidi, hata kuingia kwenye tuzo mbalimbali kubwa za dunia na Afrika hapa. Ikumbukwe kwamba Novemba 16 asubuhi yake ilikuwa ni nzuri sana, hususan kwa Zuchu, familia yake, record label yake na mashabiki ambao wanafuatilia kwa uzuri kabisa muziki wake. So far na Watanzania ambao wanasapoti wasanii mbalimbali kupitia sanaa. Ushansoma, kwani star huyo wa kike wa muziki wa kizazi kipya kutoka record label WCB Wasafi, Zuhura Kopa ama Zuchu, alijishindia tuzo ya Afrima usiku wa kuamkia Novemba 16 ambayo ilikuwa ni Jumatatu. Umeona, ikiwa ni mara ya kwanza kushiriki. Zuchu alishinda katika kipengele cha msanii anayechipukia ambapo alikuwa akichuana na wasanii wengine kama Kofi Mole kutoka Ghana, Amifaku kutoka Afrika Kusini na Oxlade kutoka Nigeria. Mbali na Zuchu, wengine ambao walishinda tuzo hizo kutoka Tanzania kwa mwaka huo ilikuwa ni Diamond Platnumz ambaye alibeba tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki wa kiume. Umeona, na mwanamuziki Faustina Mfinanga maarufu Nandy ambaye aliibuka kidedea kwenye kipengele cha msanii bora wa kike Afrika Mashariki mwaka huo wa 2020. Jumla ya wasanii 10 kutoka Bongo umeona walichaguliwa kushiriki tuzo hizo, umeona akiwemo AliKiba, umeona na kundi la dansi la Rabbit Crew, pia wasanii kama vile rapa wa kike Rosa Ree, umeona producer East Keys na Kimambo walichaguliwa pia kushiriki kwa mara ya kwanza katika tuzo hizo. So tuzo za Afrima zilianzishwa mwaka 2014, umeona zikiwa na asili ya Afrika Magharibi, huku lengo lake Umeona likiwa ni kuunganisha mataifa ya Afrika kupitia sanaa na utamaduni. So far Zuchu aliweza kuibuka kidedea na kuweza kutengeneza historia kubwa sana kwenye muziki wa Afrika, lakini pia kwenye muziki wake na maisha yake. Umeona, so ilikuwa liti sana na safari ya Zuchu iliendelea kunoga kweli kweli, kwani pembeni na kuwa tu alikuwa anasafiri, lakini alikuwa na vidokezeo mbalimbali, umeona, kuonjaonja na kuwalisha mashabiki wake, kuhakikisha kwamba hawachoshwi na safari ya maisha yake na muziki wake na kupambania kipaji chake. Lakini pia kumbukwe mwanzoni mwa Oktoba hivi mwaka 2020, umeona wasanii watatu kutoka record label ya muziki ya Wasafi walitajwa kwenye mbio za kuelekea kuwania tuzo kubwa zaidi za muziki duniani, Grammy. Na wasanii hao ni Diamond Platnumz, Zuchu na Raymond Mwakyusa maarufu kama Rayvanny. Na ukumbuke kwamba kwa upande wa tuzo za muziki wa Grammy ndio tuzo kubwa na za heshima zaidi kwa mwanamuziki yeyote yule duniani kwa zaidi ya miaka 60 sasa tangu zilipoanza kutolewa kwake, yani kuanzia Jay-Z, Drake, Ray C, AliKiba, Ruby, Nandy na Adele mpaka Barnaba, wote wanaota kupata tuzo hizi, na kwa ambao wameshapata huenda bado wanatamani kuvunja rekodi kwa kuzipata nyingine zaidi. Sasa tuingie ndani zaidi kuzifahamu tuzo hizi kwa ukaribu pamoja na hatua ambayo walifikia Watanzania wenzetu Diamond, Zuchu na Rayvanny. Ikumbukwe kwamba Diamond na vijana wake walikuwa kwenye hatua ya mwanzo kabisa inayoitwa consideration, hatua ambayo sio ya kubeza, lakini kimsingi ni ya mwanzo sana na haina maana kubwa ikiwa msanii hatavuka kwenda hatua inayofuata. Na mshindi anapatikanaje? Mshindi wa tuzo hizi hupatikana kwa kupigiwa kura, lakini pia kura hizo hazipigwi na mashabiki kama ilivyo kawaida ya tuzo nyingi hususan za hapa Tanzania, bali kura za Grammy hupigwa na Academy. Iko hivi, waandaji wa tuzo hizi ni jumuiya inayoitwa NARAS, kwa kirefu chake ni National Academy of Arts and Science, ambayo kimsingi ni jumuiya ya wasanii wanaojihusisha na uandaaji wa muziki. Tunaposema uandaaji, tunamaanisha kuanzia kutengeneza beat, kuandika mashairi, kurekodi, kuimba, kutengeneza video mpaka usambazaji wa muziki. Kwa hiyo ndani ya jumuiya hii kuna wanachama zaidi ya 1000 ambao ndio wanakuwa wanapiga kura kuchagua nani ashinde. Wanachama hao huwa ni watu wanaojihusisha na muziki kama vile waandishi, waimbaji na maproducer, na hupata huo wanachama kwa kupendekezwa na watu ambao tayari ni wajumbe wa jumuiya hiyo. Lakini watu wengi wamekuwa wakitaka kufahamu kwamba unafikaje Grammy? Ili kazi ya msanii yeyote iweze kuishindania tuzo hizo, mmiliki wa kazi husika anatakiwa kutuma kazi zake kwa Grammy, ikiwa ni pamoja na kipengele anachoomba kugombea. Yaani kama Diamond anadhani wimbo wake wa Jeje umekidhi vigezo, atautuma pamoja na kuainisha anataka wimbo huo uwe kwenye kipengele gani. So baada ya zoezi la kupokea kazi kumalizika, mamia ya kazi hizo hupitishwa kwa wataalamu ambao hufanya uthibitisho kwamba kila kazi inakidhi vigezo vya Grammy, ikiwa ubora na umiliki. Lakini pia wataalamu hao wanaangalia kama msanii aliingiza kazi yake kwenye kipengele husika. Yaani kama msanii aliomba wimbo wake uingizwe kwenye kipengele cha wimbo bora wa hip hop, wataalamu wataangalia kwanza kama huo wimbo wenyewe ni hip hop kweli au ni aje. Halafu wataalamu hao huchuja nyimbo zote zilizotumwa na mwisho hubakiwa na idadi ya nyimbo 9 mpaka 30 kwenye kila kipengele. Kisha huwapa nafasi wanachama wa Academy kupiga kura za awamu ya kwanza. Kwa mfano Diamond, Zuchu na Rayvanny ndio walikuwa katika hatua hiyo. Umeona? So lengo la upigaji kura kwa awamu ya kwanza ni kuhakikisha kila kipengele kinabaki na nyimbo 5, ambapo sasa nyimbo hizo ndio huhesabika kama nominees kwa tuzo za Grammy, kiasi kwamba hata ikitokea msanii hajashinda kupewa medali ya ushiriki ambayo ina thamani kubwa hasa kwenye swala zima la kujibrandi, kwa sababu wasanii wote waliowahi kuchaguliwa kushiriki Grammy wanahesabika kama wasanii wakubwa duniani na thamani yao huwa ni juu zaidi. Sasa baada ya kubaki wasanii watano kwenye kila kipengele, ndipo tena wanachama Wa Academy hupewa nafasi ya kupiga kura kwa mara ya pili na kuamua nani awe mshindi, na hapa wapigaji kura huhimizwa kwamba kila mtu apige kura kwenye sekta aliyobobea. Yaani kwa mfano kama wewe ni mwandishi wa nyimbo, ni vyema ukapiga kura kwenye kipengele cha mwandishi bora wa nyimbo kuliko kupiga kwenye kipengele cha video bora, wakiamini kwamba utakuwa na uelewa zaidi wa uandishi kuliko uandaji wa video. So na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. So nimejaribu kukudokezea tu ni jinsi gani msanii anaingia Grammy na Grammy zipoje. Ushasoma na hii ni katika hatua kabisa nzuri za msanii kukua kimuziki. So far mpaka msanii anaingia kwenye tuzo za Grammy, ujue kwamba hatua yake kwenye muziki inakuwa siku hadi siku. So far Zuchu tunaona kabisa ukubwa wake kwa sasa hivi, na juzi juzi tu hapa ametoka kufikisha subscribers milioni 1 kwenye YouTube channel yake, na hii ikiwa ni miezi kadhaa tu toka kutambulishwa kwake. So far ni kitu kikubwa sana, na ngoma zake mbalimbali zimezidi kutoboa zaidi kimataifa. Ukiangalia Sukari ambayo ina mwezi mmoja au ina zaidi ya mwezi mmoja tu mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube ina zaidi ya views milioni 21. So ni kitu kikubwa sana. Cheche ambayo alifanya na Diamond Platnumz ina zaidi ya views milioni 19 kwenye platform ya YouTube ikiwa na miezi 6. So ni kitu kikubwa. Lakini pia Litawachoma ambayo pia amefanya na bosi wake Chibude Diamond Platnumz ina zaidi ya views milioni 14 kwenye platform ya YouTube ikiwa ni zaidi ya miezi 5. So far ni kitu kikubwa sana. So Zuchu anazidi kuiheshimisha zaidi record label yake, lakini pia anazidi kuwaheshimisha wale wote ambao wamemwamini, lakini pia anazidi kujiheshimisha yeye mwenyewe na muziki wetu wa Bongo Flava. Nimekusogezea hizo kupitia SamMisago TV. Una kipi ni dropishie, then mtapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.